Nakuru War Memorial. Niliwaambia tutaendelea na hiyo kesi, tutafuatilia mpaka mwisho. Mambo ya oversight si mambo ya title, it's about the function. We'll do what we can. Tutajisaidia tu because kama tuliachwa tujisaidie, tutajisaidia tu. It's unfortunate some of the issues I'm mentioning here, they have to do with wale watu tulichagua. But hakuna shida, what do you do? So kesi ya War Memorial, kuna kesi moja iko Court of Appeal hapa Nakuru, lakini ingine High Court iko Ol Kalou. Hiyo kesi tutakuwa pale tarehe 23rd. Hiyo kesi ya Ol Kalou tunaenda kudetermine shamba hii ya War Memorial 25 acres ni ya nani. County inasema ni yao. County government inasema lease ili expire. Ofisi hii watu wa Memorial wanasema hiyo lease ilikuwa expire waka extend. Na lease wako na miaka ingine 50. So tunaenda kotini 23rd, Mungu akitujalia tutakuweko. Ndio kwa sababu tufuatilie hiyo kesi. Tumewaongezea mawakili wale wetu ambao wanatusaidia hapa Nakuru, ni washukuru sana sana wale wanasaidia hiyo kesi. Kwa hivyo 23rd, hiyo ni update nyingine, tutakuwa pale War Memorial tujue shamba ni ya nani. Hiyo ni kesi ilipelekwa huko and we expect ya kwamba by that time tutajua what is happening. Ile ingine mnajua kwamba tulienda tukiwa na ile oversight yetu caucus, Dr. Magare, Laban Musudi na myself, tuliandikia county government barua watuambie mambo ya ile account 300 imetoka wapi. Sheria inasema kabla uende kotini kwanza uulize watukupatie information. Hatujapata information, wiki tatu inaisha hii wiki. Tutaenda koti tusaidie kujua, watuelezee, koti itatusaidia kutuambia hiyo accounts ziko wapi, ni nani ana operate, nani signatory, pesa inatoka wapi, inaenda wapi, nani yako ndani ya hiyo deal yote na umuhimu yake ni nini. Hiyo maswali yote watu ya Nakuru, ikifika hii wiki kama account haijatuandikia barua, tutasukuma hiyo maneno atuambia venye ilienda. Juzi tumeona story nyingine hapa ya Lake Nakuru ya kwamba kuna Msudanese alienda akaambiwa hapana, kuna samaki unaweza vua usiku, akaenda akakufa huko. Ukiuliza watu ya hapa Flamingo, wale watu wamekufia na kupotelea pale ni wengi sana. Brian Odhiambo is only one of them. Watu wengi wanaonekana huko wamekufa. So juzi county government ikaandika barua ikasema, na ikaandika barua kabisa na ikaambia watu yote ya Naivasha kila mahali ati samaki ambao wanatoka hapa ni wabaya, wako na sumu. Okay? Sasa mimi nataka kuuliza hivi mambo mbili. Ya kwanza, wale watu wote wanakuja pale kuchukua samaki zikiwa na refrigeration, magari zinakuwa na fridge. Inapelekwa Kisumu, inapelekwa Naivasha na Nairobi. Iko mingi sana hapo, si ya watu wa Oehahe, hiyo ni ya wadosi. Hakuna mtu wa Oehahe atatoka hapa aende anunue gari ya milioni 5 aweke fridge another 2 million, ni ya wakubwa pale. Wakubwa ambao tayari wanajulikana. So number one, instead ya county government kuandika barua kuambia watu ya Naivasha na watu ya wapi wasikule samaki ya kutoka Lake Nakuru, they know what to do. But number two, mimi msimamo yangu ni hii. Samaki inakuwa na sumu kwa nini? Ni kwa sababu ile river Ndarugu ambayo inaleta maji yote imekuwa contaminated na mambo ya industrial waste, na huko juu yote watu wamelima, wameweka maji uchafu. So court ilisema last year, ilikuwa imetoa court order ikaambia county government isafishe mto. So look, isafishe hii mto hii. Na mimi nataka niseme hivi, what the county government should have done, waende wasafishe River Ndarugu yenye inaleta maji kwa yenye inaleta maji hapa, kutoa hiyo lead. Lead inatoka wapi? Inatoka kwa industries ya hii Nakuru West hii yote hapa. So hii maneno yote ya kusema ati watu wasikule samaki, kama Mungu ameleta samaki kwa Lake Nakuru, hiyo ni issue ya kwanza, to clean the river. Number two, mimi nina push for a policy shift. Kama Mungu amesema samaki ipatikane hapa kama Lake Naivasha, we open it up to the public. Hii mambo ya ilitwa nakufa. So we are pushing ya kwamba ifunguliwe, sheria ibadilishwe, KWS hii sheria yote ya pale hiyo ile ifunguliwe, watu waanze fishing, ikuwe official. Ndio mambo ya maafa na yote tuachane nayo. Leo tumepata success mbili. Kuna vijana wetu 17 walishikwa Molo, mambo ya wakati wa Gen Z na wakati wa Sabasaba, wamekuwa ndani wakapatiwa bond ya 1 million, ikareduziwa ikakuja 100,000, na leo hii tumepata habari ya kwamba yote imereduziwa ikakuja 10,000. Vijana wetu leo kuna kesi mbili ilikuwa pale na kesho kuna kesi nyingine. Hizo kesi tatu kulikuwa na vijana kama 19 20. Mungu ametusaidia, wakili wetu anaitwa Wamaitha, hiyo imereduziwa. Wazazi kwa sasa kama wanaweza kusaidika, waende watoe vijana wao, at least wafanye kesi wakiwa nje. That is a big win. Tumemanage kutoa hao sasa kama 18, 19, 20. Wamaitha ni mmoja wa timu yetu ya mawakili ambao wanatusaidia.
Kuna wale Wasubukia na Kabazi walikuwa wameshikwa 7, wakili wetu Ojale aliwasaidia wakatoka. Hapa town kuna makesi ambazo tunasaidiwa na wakili wetu Okiro. Naivasha pia kesi ni 16 ya vijana ambao walishikwa Naivasha, Gilgil na Mai Mahiu. Hizo kesi zingine zinaendelea kuisha, karibu wote wana kesi nje isipokuwa watu watano ambao walipatiwa bond. Wale walishikwa pale Mai Mahiu. Tunawasaidia pia. Tuone venye tutashughulikia mambo tukiendelea mbele.